Nikamchunguza nikagundua kwa kwake anaishi na kitu kizito sana bila yeye kujua.
Safi sana Jida. Naona kwenye kazi yako unaelekea mahala pazuri. Kwa hiyo dhumuni la kuja hapa?
Dhumuni la kuja hapa, nataka ushauri ili nipate kinga ama uwezo wa kuingia pale ndani, maana nikipangalia hapaingiliki rahisi rahisi.
Nimekuelewa. Lakini kabla ya kuingia kwenye ile nyumba kuna kafara ndogo inabidi kwanza tuifanye, ndio unaweza kuingia pale. Na pia hiyo kazi inabidi tuifanye kwa haraka sana kabla mjumbe hajaja.
Sawa mtukufu wangu.
Sawa.
Da. Kaka, mbona umelegea legea babu vipi? Eh? Kuni kavu tu unashindwa kuikata ndugu yangu. Eh, kidali. Sikiliza sasa nikwambie. Umeona kidali chako hicho? Wewe cha kuchimba miogo, sawa? Kulima lima. Hizi kazi tuachie sisi. Wewe una force tu kuja huku ndugu yangu.
Kwa hiyo leo kunifundisha mimi kazi. Kweli mtoto kuwa wazala wakubwa. Wala kunizarau mimi wewe kidagaa wewe. Sasa usichokijua mdogo wangu. Umeona msitu wote huu, msitu wote huu. Mimi naujua kila kona, kila pembe. Na mimi humu ndo nilikuwa nakata mkaa.
Ah.
Sasa leo kuja kukuta vifito tu hivi, nakata vifito na mimi siwezi kufanya kazi. Jiti kavu hili unajua.
Mimi nakata mbichi hapa. Alafu na unaona unavyosema hizo fito, si nakata fito, si kuni mbichi. Umeona hizi kuni hizi? Si fito hizi. Nampelekea afande Kiparakati.
Wewe afande Kiparakati anakupa nini wewe? Hivi? Wewe unajua sisi anatuchukulia shilingi ngapi ya ushuru yule?
Si 5,000 kaka au?
Ah, wewe anakupa nini sasa?
Ah, umeona hizi fito hizi? Nampelekea kwake, maana kibanda chake kile kina matobo matobo. Kwa hiyo tunaenda pale tunahifadhi. Alafu si unakumbuka tulikimbia siku ile tukaziacha zile fito. Kata kuni mtoto wa kiume.
Umenikumbusha mbali.
Kata kuni bana. Ah.
Kidagaa unakumbuka.
Aha.
Unasikia kidagaa? Hapa hizi kuni hizi.
Nyie vijana, kuanzia muda huu sitaki kuwaona hapa msituni. Nataka muondoke mara moja, kwa sababu sasa hivi kuna vitu vyangu vinanichanganya. Kwa hiyo sitaki na nyie muendelee kunichanganya. Nitakapoondoka hapa msituni, nataka na nyie muondoke hapa msituni.
Najuta. Ni jina langu ni lenye rangi ya chungwa. Nini ndugu yangu? Niliwaambia mtumie kibuyu. Sasa unakimbia nini?
Kweli. Yamu.
Umi mtukufu wangu, kuhusu ile swala la sadaka mimi nishatimiza. Katika pita zangu kuna kijana nimemtoa kafara huko kijijini, na nimeamua nilete damu hii ili tuweze kufanya ibada yetu.
Na ndio maana nakukubali sana kwenye hizi kazi kuliko yule mwenzio Sapna. Sasa basi tunaweza tukaanza ibada. Sasa hapa tunaweza tukaendelea na ibada zaidi, kwa maana hii kafara ishakubalika huko na mifalme yetu jinini. Sasa basi naomba unywe hii damu kwa maana uweze kufanya kazi yako vizuri. Jida, hiyo damu ulokunywa imekuongezea nguvu zaidi ya hapa. Kwa hiyo nguvu uliokuwa nayo, hamna kiumbe yoyote anaweza kukusogelea wewe na kukushambulia. Na kutegemea kijana wangu, naomba kanifanyie hiyo kazi.
Kama unavyonijua mtukufu wangu Umi, sina mbambamba kwenye kazi zetu. Na sio mara ya kwanza leo, tangu zamani huwa nafanya vizuri kabisa. Kwa hiyo sitakuja kukuangusha kamwe.
Nenda kijana.
Smart. Smart. Oh, Smart.
Wewe una shida gani mwana? Mimi nijua watu wana vitambi hawakimbii. Kwa nini unakimbia nini?
Na wewe unakimbia nini?
Mimi sielewi unachokimbia.
Unajua naanza kuamini maneno yako afande Kipalakati.
Maneno gani?
Ya kuhusu yule mtu ambaye unasema umekutana naye wewe. Unajua niko polini na mdogo wangu tukakata kuni. Dakika mwisho katokea mtu. Umeona?
Huyo mtu gani?
Kavaa nguo meusi, mwembamba afu mweupe.
Aha. Sasa mimi niliwaambia na dawa hapa nimezipata kwa ajili ya kujikinga nyewe wenyewe. Umeona, na kibuyu hiki ukipuliza tu anakimbia yeye mwenyewe. Haya, mlikuwa mnanidharau. Leo hii unakataa. Haya, angalia sasa hizi nimedesign, nimekuja na dawa nyingine hii hapa. Dawa kali, yani ya kugusi hii hapa.
Hebu afande Kipalakati acha masiala. Hiyo si zana hiyo. Unajua mimi niko serious afu unanifanyia masiala.
Hii hapa hii, hii hapa hii.
Basi ila yule mtu kabla hajaondoka alituambia kwamba mimi nachokumbuka pale sikumbuki kuhusu shoka, sikumbuki kuhusu nini. Alisema kwamba hataki kutuona pale, turudi majumbani kwetu.
Mimi niliwaambia mara ya kwanza niliwaambia mkunielewa.
Sasa afande Kipalakati, unataka kuniambia ukiwa nacho kibuyu unajilinda na kila kitu?
Kila kitu anigusi. Na hivyo ndugu yangu, mbona hivyo?
Nakutania, nakutania. Sasa una kibuyu afu unakimbia. Je, mimi ambaye sina kitu?
Sijakimbia bwana.
Ila
Nilikuwa tu bwana naangalia angalia mazingira. Ehe. Vipi ndugu yangu?
wow. Wewe afande Kipalakati wewe muongo sana.
Mungu kivipi mwanangu?
Acha mimi niondoke zangu, unanichosha. Wewe Kipalakati wewe muongo. Kipalakati anaongopea hadi mie.
Mimi nijua watu ni vitambi hawakimbii. Na mimi naye sijui nimecheza mistake gani. Hii nilitumia jana. Da. Kashaniona nimezalilika. Da. Hakuna mtu. Nimepisha nimeogopa. Hapa sipiti hata njiani na charanga.
Inatosha sasa. Hii imezidi. Wameona haitoshi kuendelea kunifuatilia na mambo yangu, wameamua kumuua huyu kijana, si ndio? Sasa sitaki kucheka tena na wao. Nabadilika kuanzia sura mpaka roho. Na kinachofuata ni vita mimi pamoja na wao.
Habari za size Kitego?
Kiupande wangu ni salama kiasi. Kidagaa, nimekuzoea kuwa kutembea haraka haraka, lakini kwa leo naona spidi imeongezeka. Pia una hema sana. Bila shaka kuna matatizo amekupata. Uongo kweli?
Kweli ndugu yangu. Umeona hichi kijiji sasa hivi kimekuwa kina mabalaa mikosi tupu ndugu yangu. Yaani huwezi kuamini. Leo nilikuwa msituni na kakaangu, tunakata kuni. Katutokea mdada mmoja mrefu kavaa minguo mieusi ya ajabu ajabu. Anakwambia sitaki kuona mwanakijiji yote anazurura zurura ovyo. Kwanza hapa yenyewe mmenikera, mmenikasirisha, kapotea.
Basi matatizo mnapata nyinyi, mimi ni mambili yake. Yaani nimewazidi. Unajua huyo mdada anazungumzia wewe hayupo mmoja. Wapo wawili. Na sio wawili tu, wapo watatu. Unaona? Lakini mimi nimefanikiwa kuwaona wawili. Na kila siku mimi mtu wa majanga tu, mtu wa mateso, manyanyaso.
Kila kukicha naota mandoto ya ajabu ajabu kidagaa. Umeona? Na mdada ninayemwota ni mmoja tu ananifuatilia. Lakini kuna mwingine yupo. Tena wapo wawili. Umeona? Kwa hiyo janga liwapata nyie sio geni kwangu. Mimi linatokea kila siku. Natakiwa tuwe makini sana kwenye kijiji chetu, maana kimebadilika, kimekuwa cha hatari.
Ila mbona leo umenyongea mpweke, yani sikuelewi Kitego vipi?
Acha tu kidagaa. Napitia mateso mengi sana. Situlii. Na kwa muda huu unavyoniona, natafuta sehemu iliyo tulivu ili nipumzishe akili yangu.
Basi sawa, mimi hapa naelekea nyumbani. Na sijui kakaangu kakimbilia wapi, na mimi ndo nipo hapa sasa narudi zangu nyumbani. Kwa hiyo baadaye.
Poa, baadaye tutaonana.
Dida, najua kila kitu mlichokifanya. Najua fika kwamba yule kijana mmemtoa kafara. Ila kwa nini wakati mnafanya hayo mambo yenu hamkunishirikisha mimi?
Wewe kwenye kafara inakuhusu nini? Mpaka tukushirikishe kwenye kutoa kafara. Hivi kwa hiyo huruma yako wewe unaweza kutoa mtu kafara kweli? Sasa basi inabidi uniache mimi na mtukufu Umi tufanye hii kazi, kwa sababu wewe unaonekana ni mzembe sana.
Ah, vizuri sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi kwenu sina thamani tena na mmeamua kunitenga, si ndio? Basi sawa. Kuanzia sasa hivi hii vita mmeichokoza, na hii vita ni kati yangu mimi na nyinyi. Na uende ukamwambia wewe mwenzio kwamba Sapna amesema hivi, kuanzia sasa mimi na nyinyi ni maadui. Hivyo basi tutaanza kutafutana.
Naona sasa Sapna ameanza kuwa na jeuri. Hajui kama mimi nimeongezwa nguvu. Sasa akiendelea kuleta hizo jeuri zake katika kazi zangu, nitamtoa kafara na yeye.
Afande Kipalakati. Huyu nahisi katoka nyumbani huyu. Kaona kule hatupo na sijui kajuaje kama tupo huku. Afande Kipalakati. Yaani umeona utupitie denge na mali uje kutudai madeni. Yaani tukwambie tu babangu, hatuna hela. Yaani sio unavyoona hapa nimeenda kukata kuni, shangazi yangu kaenda kuchukua maji tuende tukachemshe miogo. Yaani hatuna hela. Hamna kitu. Kwa kama unataka kula miogo tuende.
Kuanzia leo na kuanzia sasa nasema hivi, jina la Afande Kipalakati life. Kuanzia leo tena nasema sitaki kuitwa mimi askari wala sitaki kuitwa Afande Kipalakati. Niteni Kipalakati ila afande itoeni.
Sasa ndugu yangu, wewe ujue ulivyo, yani ulivyo yani. Yaani ujue umependeza sana yani. Sasa unavyosema yani uache kazi kweli?
Bora tu aache. Kwanza afadhali alivyoacha, maana hata madeni yetu yatafutika.
Kweli shangazi?
Ndiyo alikuwa anasumbua huyu.
Ah. Ina kitu hiyo. Ila bwana ndugu yangu namshauri kama mwenzie. Ujue umependeza. Umependeza. Samani lakini.
Sikia niwaambie ndugu zangu, mimi nawapenda sana. Toka niwe afande, toka niwe mimi askari hiki kijiji sijaigi kuwa yani na amani. Umeona? Mimi usiku napishana misukule. Na nilijitahidi na nikajitahidi zaidi. Nikamshawishi mbu, tukaishi pamoja. Hatimaye saizi mbu ananiuliza, vipi mbona sikuoni usiku? Usiku napishana na misukule. Mimi nimefanya kazi miaka 6. Miaka 6 hiki kijiji, ila sijaigi kukutana na mambo kama haya. Hii imekuwa too much. Siwezi kulikubali hili swala. Jitahidini ndugu zangu. Nimeshasema jitahidini. Mimi kuanzia leo msiniite Afande Kipalakati. Najivua leo leo.
Mimi na nyota 5, nimefanya mafunzo sana. Ila najivua. Najivua. Msinite tena afande Kipalakati. Kwa elimu.
Afande Kipalakati? Ah. Vipi huyu?
Nilijua tu. Hiki kijiji hiki.
Twende kwa shangazi yangu.
Usiogope, maana mpaka sasa kijiji chenu kipo katika hatari kubwa, na hivi ninavyoongea yule kijana ambaye alikuwa mlemavu katika kijiji chenu kashatolewa kafara.